Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu mtabasamie jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Kama umekuja nayo usimwambie huyo, mwambie mwingine tena, karibu nyumbani kwa Yesu. Geuka utabasamu, mwambie jirani yako, welcome to the arena of liberty. Bwana Yesu asifiwe. Rudia hilo neno rafiki yangu, welcome to the arena of liberty. Mwambie karibu sana. God is good all the times. Tukae kwa amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono, unayo amani. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ni Jumatano nzuri sana ambayo Mungu ametupa na tunakwenda kula na kunywa mezani pake, na nikiwa namuuliza Mungu nifundishe nini siku ya leo, akaniambia wiki hii yote tutajifunza huduma tano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma tano. Nilitegemea hata wewe utapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tukazijue fivefold ministries, tukazijue ili tumjue mchungaji ni nani, mwalimu ni nani, mwinjilisti ni nani, mtume, nabii ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapa labda nitafundisha karama ili uzijue. Kuna karama zinajitokeza toka unazaliwa. Amina. Kuna vipawa vinajitokeza kabla hujaokoka, alafu kuna vipawa vinapata nguvu baada ya kuokoka, na kuna vipawa vinaingia kazini baada ya kupakwa mafuta. Mungu akisha kushukia na mafuta yake matakatifu, vipawa vile vinapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kuandaa ibada, wanaokuja kufanya usafi, wanaopanga viti, wanaoombea ibada. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru mtu mmoja anaitwa Ndenji, Rose Ndenji, naona anatuletea mabahasha mengi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bahasha anaziletaga sana. Niwashukuru wa mama na Madam City wameenda mpaka kidogo zero kule Ruvu. Bwana Yesu asifiwe, kupeleka sadaka kwa yule mama. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani mnajua kuna mama na mtoto mlemavu tulikuwa tunapeleka sadaka kule, si ndio? Nawashukuru wote kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iwaongezee nguvu na upendo. Amina. Somo letu ni huduma tano na utendaji kazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hizi notes ukija kuziangalia miaka ya baadaye sana ndio utaanza kupitia vitu ambavyo unaviona vina manifesto, unasema oh, na mimi nina notebook yangu ambayo siipotezi, ipo siku zote, ni kubwa na cha ajabu haijai. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo haijajaa, ina kurasa ziko wazi. Nilikuwa naandika vitu into details kuhusu huduma, na sijui mchungaji anafundisha kuhusu malaika, anafundisha kuhusu utendaji kazi wa ufalme wa Mungu, wa ufalme wa giza. Ukipita kule leo kuna vitu unaviona. Yale mawe ambayo Daudi alimpigia Goliati lilikuwa moja, lakini yalikuwa matano. Jiwe la kwanza maombi, jiwe la pili imani, jiwe la tatu, Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Niataje yote? Hapana, leo sifundishi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yale mawe yote yalikuwa yanamaanisha vizazi vitano vya Wafilisti ambavyo Daudi anatakiwa kuwaangamiza. Ukipita kwenye notes zako za nyuma unakuwa unaangalia na viona vile vitu mpaka leo. Lakini jiwe la kwanza likamwangamiza mkuu Goliati. Jiwe la pili likaja, jiwe la pili na tatu na la nne yaliashiria vizazi vinne ambavyo mpaka anakuja huku mwingine anapigana navyo vile vizazi vya Wafilisti kwa miaka 40 ambayo Daudi alikuwa vitani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kila unachokiona kina maana. Daudi aliokota, Biblia inasema mawe matano malaini, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho yana maana. Na ndio maana hata wewe ukiota ndoto ni vizuri kujua hata rangi iliyo nyuma ya ile ndoto ni rangi gani, maana hata zile rangi zina maana. Ukinihadisia ndoto nikikwambia kwenye hiyo ndoto huyo nyoka uliyemwona alikuwa mwekundu mweusi, sikupotezei muda, nataka kukusanya content. Bwana Yesu asifiwe. Rangi nyekundu, rangi nyeusi zina maana tofauti kabisa kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uvinoti vitu vyako in details vitakusaidia huko mbeleni. Leo tunachambua ofisi ya utume. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ofisi ya utume. Bwana Yesu ape sifa. Labda upo hapa na wewe una apostolic mantle, una neema ya utume. Bwana Yesu ape sifa.
Hii ikawe nafasi yako ya kukichochea kitu kilicho ndani yako. Watume wana deni kubwa kwa Mungu. Mtume akai sehemu moja, mtume afurahi akisikia kuna madudu yanafanyika huku na huko. Mtume anawekewa ndani yake nguvu na chuki kinyume na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Mtume anapambana sana na nguvu za giza, na ndio maana mji wa Efeso ni mji ambao ulikuwa una nguvu za giza sana, na Mungu akawaambia mitume, kanisa la kwanza panda Efeso. Maana yake nimewaweka hapa mkiwa na ile nguvu pure. Wakati nafundisha leo utajifunza kuna mtume wa asili na kuna mtume mwingine asiye wa asili. Wa asili ni yupi? Yule aliyetokewa kabisa na Yesu hivi, ama yule aliyeishi naye uso kwa uso. Wale ndo wanaitwa mitume wa asili. Alafu kuna wasio wa asili, mimi na wewe, ambao hatujaishi na Yesu uso kwa uso, lakini akitaka kutufanya wa asili, siku tukiwa kwenye maombi anakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kutembea na dimension mpya za nguvu na unaanza kupigana na giza ukiusambaza wokovu. Leo tumekuwa na waokovu wengi ambao wanabadilisha dini simple kwa sababu tu ya ndoa. Nimemwambia nataka nikuoe, mimi naitwa fulani fulani, anaacha dini anaenda kule. Kwa sababu gani? Mitume hawapeleki tena habari, mitume wako wanapigania uchumi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa mtume anapambana zake na uchumi, basi hakuna mtu wa kupeleka habari, hakuna mtu anayetembea na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka sio kusherekea na kuigiza kuvaa kama kina Yesu, kumpitisha Yesu hivi, kumchapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sawa, lakini tumeshaiona sana. Pasaka ni kumdhihirisha Yesu. Amina. The real meaning of Pasaka ni watu waje kwenye ibada waone dimensions za tofauti za nguvu za huyo Pasaka. Watu waondoke wakiwa wamejazwa nguvu za Pasaka. God is good all the times. Andika ofisi ya utume. Ofisi ya utume. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni huduma tano na utendaji kazi wake. Ofisi ya utume, fungua Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, msomaji wangu.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale Mungu alitembea sana na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya kazi na ofisi moja kwa ukubwa zaidi, ofisi inaitwa ya kinabii. Na kulitokea nabii aliyeitwa Danieli ambaye alitabiri karibia mambo yote ya Agano la Kale mpaka linapoanza Agano Jipya. Tunaelewana? Watakatifu, tunaelewana? Na alipoishia kupatabiri Danieli ndipo alipoanzia kupatabiri Yohana. Yohana mtume wa Yesu ambaye alitabiri kuanzia alipoishia Danieli mpaka mwisho wa mwisho ambapo hakuna muda, mpaka hukumu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kuingizwa motoni kwa shetani na kurudi kwa Yesu, na hata baada ya kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo mwanzo akapatabiri nabii huyu ambaye ni Danieli, na mwisho akapatabiri mtume ambaye ni Yohana wa Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo andiko hili linaziongelea, linazifunua kwamba huduma zitakazohudumu ili kulikuza na kulilelea kanisa katika misingi ya imani zitakuwa tano. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zitakazolelea mwili wa Kristo duniani siku za mwisho zitakuwa tano, lakini kuna msingi ambao hizo huduma zitajengwa kwazo, na msingi huo ni mtume na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Waefeso 2:20 inasema mmejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Lazima watangulie mitume na manabii, ujengwe msingi ili mwalimu, mchungaji na mwinjilisti waje kukamilisha kundi la Mungu kulipeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu ameleta somo hili leo? Maana katikati yetu kutatokea mitume ambao tutaanza kuwatuma. Nilipokuwa mdogo nilikuwa nasikia wainjilisti wa moto sana wanaenda shule inaitwa Jangwani. Wakifika pale wanafundisha, na wengine walikuwa wakiingia getini watu wanalipuka mapepo.
Kwa hiyo wengine wakawa wanafika kwenye kipindi sio tu kusikiliza neno, wanataka na wenyewe wajione mwishoni wanavyodondoka. Wanasema sikuwahi kudondoka toka nimezaliwa, lakini kuna mwinjilisti anakuja na humu kanisani ameshawahi kuingia. Akiingia katika hilo eneo watu walikuwa wanalipuka pepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunashangaa kwa nini imani yetu imekuwa dhoofu, kwa nini imani yetu imetukanwa? Ni kwa sababu wale mitume wameacha zile safari. Kwa hiyo kanisa la Yada linafundisha leo kuhusu mitume ili wale mitume wainuke tena. Shule zote za hapa Kunduchi, shule zote za Kilongawima, shule zote za Dar, tuanze kuzitembelea tena na neno la upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hatufundishi kingine, tutakuwa tunaenda kufundisha upendo. Upendo ukifunzwa katika hatua za mapema kabisa, watu watakuwa nao. Leo ukisema Watanzania waanze kusoma vitabu, la sivyo tunawanyonga, tutanyonga taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuwafundisha watoto wakiwa wadogo kusoma vitabu. Kwa hiyo wakiwa wadogo huku tuna initiate vitabu ambavyo ni vitabu positive. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiinuka wanainuka navyo. Hatuwezi tukaanzia tu huku juu, inahitaji neema. Na ndio maana tunaomba, tunakwambia anza na Biblia. Si ndio jamani? Kwa hiyo hata injili lazima ikaanze kuingia huko chini. Tunasikia leo kuna shule zinalipuka pepo, kuna shule zinatokewa na vitu vya ajabu kwa sababu utume umeisha. Matendo 13:2. Bado natengeneza msingi wa huduma ya kitume, alafu nitamwelezea mtume jinsi alivyo, ili ukisikia ndani Mungu anakuambia uende, ujue kwamba this is an apostolic call, you have to answer it. Matendo 13:2.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo walikuwepo watu wote wa kwenye kitabu cha Matendo wakiwa wanafanya tu ibada na kufunga, walikuwa hawaombi, walikuwa wanaabudu. Amina. Walikuwa katikati ya worship, na katikati ya worship sauti ya Mungu ikaja ikasema, mtengeni Barnaba na Paulo ili nianze kuwatuma nje. Huo ndio ukawa wito wa Barnaba na Paulo kuwa mitume. Amina. Paulo, Biblia inasema aliokoka akawa mwanafunzi. Akawa mwanafunzi kule Syria, Dameski, akawa anajifunza, lakini ghafla Biblia inasema akawa hodari, akawa anafundisha akiwa Dameski. Alipokuwa Dameski akawa anafundisha, kanisa likawa linasikia yule aliyekuja kututesa ameanza kufundisha, likawa linamwogopa. Lakini Barnaba akawatoa hofu, wakamkaribisha Yerusalemu. Kwa hiyo walipokuwa wamekaa naye wakati wako kwenye worship, ghafla Mungu akasema namtaka yule aliyemkubali wa kwanza na yeye mwenyewe Paulo nianze kuwatuma. Utume ukaanza hapo. Utume unaanza pale ambapo unatumwa na Mungu ama kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mtume wa kutumwa direct na Mungu, ameshuka kwako, alafu anakwambia anza kufanya hivi, nenda vijijini, ama Dar, amia Arusha, alafu hakikisha lile kabila wanaloongea lile likawe ndio kabila lako la kulihubiri. Huo ndio unaitwa utume. That is apostolic. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wawili hawakutumwa na mtu, walitumwa na Mungu direct. Anaambia nitengeeni, maana yake nini? Niwekeni kando, wapakeni mafuta ili nianze kuwatuma. Bwana Yesu asifiwe. Utume ni cheo cha kiongozi wa kiroho ambacho anapewa na Mungu na kupakwa mafuta, ama anapewa na kiongozi wake na kupakwa mafuta. Na mara nyingi mtume ni mtu anayetumwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaziona hizi ofisi mbili zinakaa pamoja, na mtume anakuaga na unabii ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wa kuwa mtume kwenye biashara. Mungu anaona Kariakoo, nasema huu ni mfano. Mungu anaona Kariakoo yote ipo giza. Sasa anachukua mtume mfanyabiashara, anamtuma. Kwa hiyo ndani yake kunakuwa kuna injili, lakini kuna biashara.
Anafanya injili, lakini injili yake ni kuna biashara pia ndani yake. Analifukuza giza na kuleta kitu kipya. Na ndio maana mitume ni wabunifu. Mitume wanapewaga karama ya IQ, kukuwa na IQ kubwa. Mitume wanaanzishaga vitu vipya na ni watu ambao wana attract cheo. Bwana Yesu asifiwe. Mtume mwingine ni mtume ambaye Mungu anamtuma serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mtume unatumwa serikalini. Ninavyoongea hivi, kuna mtu bado ukitoka kwenye ibada Mungu ataanza kukuhubiri amekuitia sehemu gani. Amina. Somo hili halijapishana sana na kusudi. Unaweza ukawa apostle, mind you, Daudi alikuwa nabii, lakini alikuwa nabii hapo hapo na alikuwa kiongozi mfalme. Kwa hiyo unaweza ukawa una manto ya kinabii, ukawa na manto ya ufalme pia, ukakaa kwenye kiti cha enzi. Vivyo hivyo utume, unaweza ukawa na utume wa kuingia kwenye bunge la Tanzania. Yaani anayekuconvict kuingia bungeni sio mwanadamu, ni Mungu. Ama mwanadamu anatumika kukupaka mafuta, alafu unaenda kama mbunge, lakini kanisa lako ni jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lako ni jimbo. Kwa hiyo ukifika jimboni uwezi ukakuta pamekamilika, lazima utakuta kasoro. Unaambiwa kwamba hapa kuna uchawi sana. Unakumbuka YADAH tuliambiwa mtume anawekwaga sehemu yenye nguvu za giza, na kama una utume ndani, bato yako ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Vita yako ni nguvu za giza. Mitume wana vita kama ya Paulo. Vita ya Paulo ilikuwa machoni. Bwana Yesu asifiwe. Alipotokewa na Yesu alifanywa kitu kwenye macho. Magamba yalipotoka bado yale macho yalibaki na kasoro, lakini aliandika nyaraka. Ukiwa na utume ndani yako, vita anayoileta adui yako kubwa anaileta kwenye mtazamo wako, kwenye kutazama kwako, kwenye macho yako ya kiroho na kimwili. Ukiwa hapa ni mtume na una macho mazima ya kimwili, anza kuyaombea ya rohoni. Ukiwa una macho mabovu ya mwilini na ya rohoni, unaombea yote, maana mtume ana vita kwenye macho. Paulo alikuwa na vita kwenye macho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna utume wa kutumwa jimboni, kuna utume wa kutumwa duniani, kuna utume wa kutumwa kwenye taifa, na utume wowote ule unaongezeka kiwango cha nguvu kutokana na assignment uliotumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umepelekwa jimboni na kuna vita katika eneo la wajawazito kujifungua kabla ya wakati, I mean miscarriage, Mungu anakupaka mafuta kwa ajili ya hiyo eneo la miscarriage. Kwa hiyo kila unayemwombea wewe ambaye anaumwa kipanda uso anaweza asipone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana neema ya kuponya kansa tu, hilo lazima ulijue. Kuna watu wana neema ya kuponya kansa tu. Sasa wakishakuja wagonjwa wengi wa kansa, akiwaponya, kuna ile hali ya kibinadamu ya kusema Mungu uliyeponya kansa, yule mtoto projector, weka picha yule mtoto, inawekwa picha yule mtoto aliyeoza jicho. Wanasema Mungu aliyemponya mtoto ule jicho akuponye na mguu, mguu hauponi. Bwana Yesu asifiwe. Mguu hauponi. Hauponi kwa sababu gani? Manto yake inaponya kansa. Ukishaijua sehemu yako unazidisha thamani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaanza kuto kuagiza na automatically walioteguka miguu hawaji, wanakuja wale wale wa kansa, na ndio hawa hao wanapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakiombea kipofu wanapona, lakini wakiombea mafua hayaponi, lazima uende hospitali. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ya aina ya neema aliyopewa. Kwa hiyo ukipewa neema ya namna hiyo, Mungu atafinance kuingia kwako bungeni na atahakikisha hakupeleki palipokuwa sawa, atakupeleka penye shida ama atakupeleka wengine wanapopakwepa. Mtume ana kawaida ya kupelekwa kwengine ambapo wengine wamepakwepa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaweza ukaangalia katika maandalizi ya utume wako, kama una neema ya utume unakuwa tayari kwa ajili ya kuwa problem solver, ama unakuwa ni mtu ambaye unaweza ukapata kazi mjini, ghafla ukahamishiwa sehemu ambayo imeshindikana. Hiyo ni dalili kwamba kuna utume ndani yako. Neno apostelo, A P O S T E L L O, maana yake ni kumtuma mtu kwenye shughuli maalumu. Apostelo.
Kumtuma mtu kwenye shughuli maalum kama mjumbe au mwakilishi binafsi wa yule aliyemtuma. Apostelo, A P O S T E L L O. Kumtuma mtu kwa shughuli maalum, sio kwa uchungaji jamani. Nasema kumtuma mtu kwa shughuli maalum. Mungu anaweza akakutoa hapa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakutoa hapa akakutuma Somalia kwa shughuli maalum. Hapo huwezi ukapata amina. Nasema Mungu anaweza akakutoa hapa akiona Somalia sasa panahitaji watu wa kuokoka. Nimeona video moja fupi ya ndege ya Somalia. Pilot anaongea na huku watu sasa anasema I don't guarantee safe landing. Bwana Yesu asifiwe. Agaranti kwamba ile ndege itatua salama, alafu anawaambia watu thank you for choosing Air Somalia. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo kama hayo magumu magumu ndio wito wa kitume. Mungu anamuita mtu, anamtuma sehemu iliyokuwa ngumu ambayo wengine hawataki kwenda, lakini nataka nikwambie Mungu anapo guide, ana provide, anaachilia ile njia na ukienda unafanikiwa. Lakini mafanikio ya mitume hayawi marahisi, wala maisha yao hayajawi na furaha kama watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Isaya, Biblia inasema akiwa kama mtu mwenye huzuni nyingi. Huzuni iliyotajwa ilikuwa inamtabiri Yesu, sio huzuni ya kusononeka kutaka kunywa sumu. Biblia ya Kiingereza inasema and he looked like a stressful man, kama mtu ambaye amejaa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu alikuwa na utume wa miaka 3 tu, na kuna kitu lazima kiwafikie watu, na kikawafikia. Mtume wa kwanza aliyeonyesha njia alikuwa ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waibrania 3:1.
Waibrania sura ya 3 mstari wa kwanza.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtafakari mtume wa maungamo yetu ambaye ni Yesu Kristo. Mtume wa kwanza aliyeonyesha njia alikuwa ni Yesu Kristo. Kama kuna kitabu cha uongozi cha leadership utakachokisoma kitakachokuwa na impact kubwa sana, kitakuwa kimeongelea uongozi wa Yesu mwenyewe. Kwa nini leo nafundisha mitume? Kwa nini Mungu amesema tuongee na mtume leo? Ukiokoka wa kwanza kwenye familia ama ukipewa nafasi fulani kwenye familia, wewe lazima ujue una utume wa kutoka hapo ulipo kupeleka ulicho nacho kwenye familia. Lazima ujue jinsi gani mtume anaoperate. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukakaa chini ukasoma Agano Jipya tu hata mara 3 kwa mwaka, hata mara 4, ukasoma ukayamaster maisha ya Mtume Paulo, ukamwona jinsi alivyoteswa na ndugu zake. Israeli ni ndugu zake, makabila yake yakigeuka kinyume naye kwa sababu amekuwa mtume wa Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Unapookoka na kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, kuna utume unazaliwa ndani yako, na Mungu anataka akakutume kwenye familia, awatoe watu kwenye vifungo fulani, awatoe watu kwenye vitu fulani ambavyo yamkini na wewe ulishawahi kuvipitia. Paulo alishawahi kuwa muuaji, alishawahi kuwa mtesa kanisa, akatumwa kwa watu wale wale washika dini. Bwana Yesu asifiwe. Akatumwa kwa washika dini ili awatoe katika dini, awaingize katika neema. Na ndio maana kuna siku naye alitolewa dini kwenye macho, aliondolewa magamba kwenye uso, maana yake alikuwa anabadilishiwa mtazamo. Paulo alipokuwa anaombewa alitoka magamba. Yale magamba ni elimu aliyofundishwa na Gamalieli miaka 40. Alikuwa anabadilishiwa mtazamo. Kuna namna alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Tora. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, ukiwa karibu na Paulo ukala chakula bila kunawa mikono, ni halali yake kukuua. Ukiwa na Paulo mnaingia kwenye hekalu kusali, usiponawa mpaka hapa, kuanzia vidole mpaka hapa, Kuanzia vidole mpaka hapa, na kanzu mnaivuta mpaka hapa, mnanawa mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosea yeye anakuobserve kwa sababu ni mwanafunzi wa Gamalieli. In case Gamalieli anakufa, Paulo ndo anachukua lile hekalu kuwa mwalimu mkuu. Usifikiri Gamalieli alifanya ile investment muda wote ije kupotea. 40 years alikuwa anaandaa kiongozi atakaye take over makabila yote 12. Alafu ghafla yule kijana anaokoka, na ndio maana ilimdisturb Gamalieli mwenyewe. Ukifuatilia kwenye Biblia, na yeye akaanza kumwendea, alikuwa anajifunza kwa Yesu kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna siku watu walimhukumu Yesu wakasema, huyu mtu anayeitwa Yesu huyu ni nani anayemwamini isipokuwa watu wasiojua Torati waliolaaniwa? Akawaambia, mbona lakini Torati hairuhusu hivyo? Torati hairuhusu watu kumhukumu mtu kabla ya kumsikiliza. Maana yake mngemsikiliza kwanza. Mimi nilimfuata usiku nikamsikiliza. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kumfuata huyo Kristo nikamsikiliza. Mafarisayo wakachukia, wakamgeukia na yeye wakamwambia, na wewe unaongea hivyo kwa sababu umetoka Galilaya. Kachunguze maandiko, hakuna nabii anayetoka Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake na yeye alikuwa anajifunza kwa Kristo. God is good all the times. God is good all the times. Kuna aina ya maisha Mungu alikupitisha kwa sababu ya utume anaokupeleka mbele yako. Kuna aina ya kukosa fedha, kukosa amani. Kuna changamoto za kindoa ambazo ilibidi lazima uzipitie tu, haziepukiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu Mungu anaenda kukutumia kuwatoa kwenye kitu hicho hicho, na akiwa anakuandaa kwenye utume sio rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo katika kuandaliwa kwake hakukuwa rahisi na wito wake haukuwa mrahisi. Siku ambayo anaenda kumwombea, anapoenda anaambiwa nenda kamwombee huyo mtu kwa sababu amepaswa kuteswa mengi kwa ajili yangu. Ungekuwa ni Paulo unasikia ile sauti, ungepata alert gani moyoni? Kwamba ninapaswa kuteswa mengi, ninapaswa kuendure maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hakuna aliyeteswa, hakuna aliyepigwa, hakuna aliyepitia mambo mengi magumu kama Paulo. Ye mwenyewe akisema kwamba kwa mapigo kuliko wote, kwa kashfa kuliko wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kufanywa mabaya kuliko wao wote. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtumwa, alafu hapo hapo mtume wa Yesu Kristo. Maana yake 12 Yesu aliwaita, wengine waliwakuta kwenye mitumbwi yao, wengine aliwakuta wanatoza ushuru, wengine aliwakuta barabarani, wengine aliwakuta popote pale alipowakuta, lakini huyu alimwapointi yeye mwenyewe kwenye maono, akamwambia Paulo, Paulo unaniuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtume ambaye Mungu atakutokea kwenye maono. Kuna mtume ambaye Mungu atamtumia kiongozi wako kukwambia ndani yako kuna utume, na ghafla utashangaa utahisi kushikamana na hicho kitu. Kuna mitume ambao wanakutwa kwenye mitumbwi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanavua zao usiku kucha, wakijijua wao ni wavuvi, wamejaribu kutupa nyavu usiku kucha, haiwezekani. Alafu Mungu anakwambia, mwanangu, nilikuwa na kuandaa hii miaka yote 40, I was preparing you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu wa sasa hizi wa 40 ndio nitakapokutumia, na hautavua tena samaki, utanivulia watu. Maana yake I'm appointing you to be the foundation of the church. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo watu wamepitia, na hapa pia wapo, yamkini uwe na wewe upo. Kuna mambo umepitia ambayo ni ukurasa tosha wa kuvusha watu wengi, wa kuvusha watu wengi across the globe. Watu wengi sana wanangoja kusikia kile ambacho umekiatamia siku nyingi sana, utakapokisema ni nyaraka 13 za Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. God is not done with you.
Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi yote ya Akaya.
Paulo mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Kristo.
Amina. Kuna utume kutokana na mapenzi ya Kristo, kutokana na Kristo alivyopenda ndani, unakuwa mtume, na kazi ni kupanda ama kulisababisha agizo kuu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatuhubiri tena agizo kuu kwa watu. Agizo kuu ni kuhubiri imminent coming of the kingdom, ujio wa Yesu ambao hauepukiki. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwekewa utume ndani yako ni kwa sababu umewekewa kukusanya kanisa. Kanisa unalolikusanya linaweza kuwa jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaweza kuwa wilaya. Mungu akakuchukua kama mtume, akakupukuta, akaondoa vitu ambavyo vinakuzuia kusimama na kumsikia, akakuweka kama mkuu wa wilaya, akakwambia simama hapa unihubiri katika wilaya yako. Na ghafla yule aliyekaa juu ya wote ndio anamimina aina ya spirit chini ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna muda nilikuwa nakiombea chuo, na nilipokuwa nakiombea Mungu akaniambia kakae mlimani, uwe unanenea mlimani. Nikawa naenda kukaa juu ya mlima, ninaomba na Mungu ananiambia unachokisema huku ndio kina determine hali ya chuo, maana kuna spirit inashuka vile unavyoongea. Maana hata waovu wanakaaga kwenye vilele, wanaongea aina ya spirit itakayowaingia watu. Ndio maana unashangaa kuna mtu akikaa juu ya watu wengine, watu wanaanza kupuuzia mambo, kupuuzia. Alafu akibadilishwa akija mtu wa maana, ghafla unashangaa watu wanaanza kuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kuwa serious kutokana na spirit iliyokaa juu. God is good. Sasa kuna watu Mungu lazima awaandae ili ahakikishe spirit iliyo ndani yako, anapokupeleka katika utume ujue amekupeleka kwenye kitu cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mtume anasimama kama wamishonari. Amina. Wamishonari ni watu ambao walikuja kwenye bara la Afrika miaka mingi ya nyuma kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuleta dini, lakini katika dini Mungu akapenyeza wokovu. Amina. Wakaleta madhehebu. Sasa katikati ya wale wakawaongoza baadhi ya Waafrika kuwa viongozi, na wale viongozi Mungu akawatumia kama mitume. Mtume anaenda dipu kuliko missionary. Missionary anakuja kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Anawahubiri wote na yeye anaanzisha civilization in the name of dini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtume anatoka ndani ya dini. Maana yake utume ni zaidi ya kanisa. Utume ni zaidi ya jengo la kanisa na dini. Utume ni kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu kumdhihirisha aliyekupa agizo kuu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna watu wamekaa kwenye maeneo fulani ambayo kuna missionary fulani alipita na wameshika kile kitu ambacho yule mtu alikuja nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sijafika Mbeya, nimepita tu nikashuka na kununua chipsi nikaondoka. Lakini watu wananiambia Mbeya kuna makanisa mengi yana milango miwili, sio kama hivi, ila eneo hili limoja kanisa lina mlango hapa na pale. Hichi kitu walikitoa wapi? Walikitoa kwa missionary anaitwa Paul Neal, ambaye ulikuwa ukiingia naye mlango mmoja unadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na nguvu za Mungu alizonazo, akipita mlango ule na wewe ukifuata hapo hapo nyuma unadondoka, ama ukipita baada ya nusu saa unadondoka. Na ibada za muda huo zilikuwa ndefu, ibada inaweza ikawa masaa 9. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anahubiri tu, anahubiri, anahubiri hata masaa 5, na anahubiri huku anaendelea kuombea. Kwa hiyo ibada ni ndefu. Kwa hiyo kila anayeingilia ule mlango anadondoka, anadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wengine wataalamu ambao wanaingia kanisani wanakamba hapa, wale walikuwa wanaingia wanakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia na irizi, mlango aliopitia Paul unakufa kabisa. Kwa hiyo watu wakaja kugundua kwamba inabidi kanisa liwe na milango miwili. Kwa hiyo kuna mlango wa Paul hapo na mlango wa waumini. Yeye anapitia wa kwake, watu wanaingilia wa kwao. Sasa kama irizi inakamatiwa kwenye ibada, sio mlangoni pale kuua waumini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kitu alichokiinitiate kimetembea mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wanatembea na Roho Mtakatifu kwa kiwango cha tofauti. Kuna aina ya watu wanaitwa spirit bearer. Hawa ni watu ambao wanamwadopti Roho Mtakatifu kwa uwepesi zaidi, ama shetani pia kwa wepesi zaidi. Kuna mtu, Bwana Yesu asifiwe, ikitokea pepo Limepita hata hivi, yeye anakuwa kwanza kusisimka. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia pale nimehisi kitu kama hakipo sawa, kama hakipo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kujaribu kumwombea pepo na ukasema toka toka toka, ukasikia kichwa kinagonga? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kichwa kinapiga vile, maana yake wewe ni spirit bearer, yaani ndani yako uko wazi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuadopt roho kwa urahisi zaidi. Kuna vitambaa vinaitwa transparent, si ndio eh? Kikitandikwa hapa unaona upande wa pili kwa urahisi. Afu kuna kitambaa kikitandikwa hapa hatuonani kabisa. Wa huko amuoni huko. Spirit bearer ni mtu ambaye yuko transparent sana. Akikaa hivi roho inamfuata kwa urahisi zaidi. Kuna spirit bearer changamoto yake ni akiangalia tu status, mapepo yameingia, jicho limefumba. Anajua kabisa, yes, nimetoka kwenye ibada nilikuwa moto naona, lakini hivyo ingia tu kwenye simu nimepoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yeye akisengenya kidogo tu anasikia uzito ndani yake, na kuna lingine likisengenya yenyewe hali ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza akapiga majungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, asione kama kapungua ama kaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na pia akiongezeka huwa ajuagi. Bwana Yesu apewe sifa. Na akipungua ajui, lakini spirit bearer akitoka kwenye ibada, sengenyo linakuja hapa karibu, na akisengenya watu fulani, hebu tuache bwana. Kwa sababu gani? Yani tulivyoanza tu, si unajua mwanangu, acha. Wanaacha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake hao wana adopt ni transparent, ni watu ambao roho anawafuata kirahisi, na hao watu wakijiachia roho anawajaa kwa nguvu sana. Mitume wengi mitume na walimu na manabii wanakuaga spirit bearers sana, wanamwadopti roho kwa nguvu za hali ya juu sana. Kitendo kwamba shetani anamsumbua mtu kupita kiasi, maana yake huyo mtu pia ni spirit bearer. Spirit bearer hao ni vibebeo, wanambeba Roho Mtakatifu kwa nguvu. Kuna mtu kumjaza Roho Mtakatifu inabidi uhakikishe kitabu cha Matendo umemwadisia chote. Bwana Yesu asifiwe. Umepambana kweli na umeanza kumwambia mwana achilia vinyongo tafadhali. Mnapambana wiki na akijazwa ni mara moja tafadhali amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ukisema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama upepo, anasikia tofauti. Kuna vitu vinamhubiri, achia, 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 wakati wako umefika, achia, achia. Akiachia anafurikiwa kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili tukawe spirit bearers kwa jina la Yesu. Amina. Tukawe spirit bearers kwa jina la Yesu. Kuna spirit bearer ambaye ana adopt sana kwenye nyimbo. Unaweza ukahubiri mpaka tena sana sana ukianza kuhubiri ndio unamchosha, joto linazidi na anasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu praise ikiimba vizuri, ndio maana tunaombea praise kwa mzigo jamani, maana kuna spirit bearers ambao wao wanasubiri music ikiimba vizuri, mnamwokota chini, anagaragara kuanzia mwanzo wa kanisa mpaka mwisho, na hamwezi mkajua, hawezi akajua hata kama muda umeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni spirit bearer ambaye yuko connected na spirit iliyo ndani ya music, anayeimba akiwa wa Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Spirit bearer, ukiingia kwenye kanisa la washirikina, anaimba praise ni mshirikina, unapokea roho ya kishirikina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukaingia kwenye kanisa uko vizuri kabisa, ukatoka ibadani una uzito, unasema toka nimetoka kwenye hii kanisa uti wa mgongo kama sio wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake aliyeimba kuna aina ya spirit ameachia. Kwa hiyo spirit bearer lazima pia apewe roho ya kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua kwamba this music inaimbwa na mtu ambaye anaombaga. This music inaimbwa na mtu ambaye anafanya tu mazoezi ya sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Spirit bearer ana adapt. Kuna spirit bearer akitulia na neno la Mungu, akisoma Biblia anajaa Roho Mtakatifu. Ushawahi kuona unasoma Biblia na ukitoka pale unahisi kuna kitu cha tofauti kimekukava? Ukienda kutulia kwenye TV unakiona kimetoka. Ukibadilisha, ukiweka station ya maana ya Mungu labda ya nyimbo, unasikia kile ulichokichota kwenye neno kinazidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukatambue channel zetu za kiroho jamani. Ukiacha tu, ukisema leo najizatiti, iwe isiwe, simuongelei mtu. Ukitulia ile siku nzima, mtu wa kwanza kukuona uso anasema mbona umeng'aa? Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya yule yule ndo unamwambia hivi, umesikia habari za fulani? Ule mng'ao unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunaendelea kuomba miaka 6 kutoka leo. Miaka 6 ni mingi jamani. Miaka 3 kutoka leo kusiwe na msengenyaji humu. Tukiingia ibadani kama unasengenya unaruka juu.
Bwana Yesu asifiwe. Una amani na hilo? Una amani na hilo mtakatifu? Hichi kitu kinanyonya nguvu za kiroho sana. Kuna watu wamejizatiti kwamba lazima asubuhi amke aende kuhangaika na aende kudaiwa, akwepe deni, alafu asengenye, arudi nyumbani, afanye usafi panapoonekana, alale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ratiba kama hizo kwamba lazima niamke nikadaiwe, alafu nirudi nyumbani nile chochote kilichopo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwenye ratiba ya siku masengenyo lazima yapo. Huwezi kuwa mtume msengenyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Mtume ukatumwe kwa jina la Yesu. Mungu akakuagize kwa jina la Yesu. Mungu atufinance. Nataka niwaambie watakatifu, kanisa letu la siku za mwisho tutapata mitume matajiri sana. Mitume hawatatukanwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisali sehemu moja, akaja mtu pale, ni mtume, yeye ametumwa kwa taifa la Burundi. Anasema kule Burundi panatisha, ukiwa msengenyaji wanakuchinja, alafu wanafunga kichwa na kufuli kwamba huyu alikufa kwa sababu ya usengenyaji. Kwa hiyo yeye ameshawahi kuyaona hayo kwa macho. Anasema bado ametumwa huko kwa kupanda makanisa na watu wanaokoka. Kuna kitu nilikiona, aliitisha harambee ya ndoa ya mtoto wake, watu hawakujali. Na anaonekana ni mtu anayepambana financially. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwomba Mungu nikamwambia, wakitokea mitume ama nikiwa na mitume kwenye kanisa langu hawatakuwa financially unstable. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuwa watu wasio na pesa. Harusi ya mtoto wa mtume anaifanya mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Mkimtuma mtume mnahakikisha ana kila kitu kule anapokwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Itoshe kupigana na zile nguvu za giza, basi fedha itoke kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lile ni kanisa la ajabu, ni kanisa la kawaida lakini limepanda makanisa 27 toka kipindi nipo. Mpaka leo litakuwa limepanda makanisa mengi zaidi. Linaendelea kupanda makanisa na kupanda. Maana yake mchungaji wa ile eneo ana manto ya kitume. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia kiu ya kuwasaidia wachungaji wenye makanisa hafifu, maana yake una utume ndani yako. Kuna neema ya utume. Unaweza ukawa na package ya biashara kubwa kama huu mkono, na package ya utume hivi inafurukuta ndani. Maana yake kila utakapofanikiwa kwenye biashara, hichi kitu cha utume ndani kitakuwa kinafurukuta, kinakwambia nijengee kanisa, nijengee kanisa. Kuna wachungaji wa kweli nataka uwafuate. Mungu anakukutanisha nao, wajengee, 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 na neema za kitume zinaambukiza kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 14 mstari wa 4. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 4.
Matendo ya Mitume sura 14 mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini jamii ya watu wa mjini wakafarakana, hawa walikuwa upande wa Wayahudi na hawa upande wa mitume.
Watu wakafarakana, hawa wakakuwa upande wa Wayahudi, hawa wakawa upande wa mitume. Maana yake nini? Unapokuwa mtume, sio kila mtu atakuwa upande wako. Kuna watu watafarakana na kilicho ndani yako, lakini lazima kuna watu watakuwa upande wako. Bwana Yesu apewe sifa. Jamii ya watu wa maeneo yale yale walijitenga. Kuna watu wakafatana na mitume 12 wale, lakini kuna watu wakajikomiti kwamba kila mtume huyu anapokwenda nitakwenda kumchafua. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia vita kubwa ya mitume ipo kwenye macho. Sijui naongea na nani, lakini anza kuombea macho yako kwa mzigo. Vita ya mitume wengi ipo kwenye macho. Nataka nikwambie, ukiyaombea macho yako kuna vitu utaanza kuonyeshwa ndani, utashindwa hata kuelewa nini kinakuonyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipata injury kwenye jicho la kiroho, nikaonyeshwa kitu kinanionyesha jicho langu. Nikaanza kujiuliza hichi kinachonionyesha jicho ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nipo katika kuomba, naona mtoto wa jicho kwenye jicho la kiroho. Naliona jicho la kiroho hapa, alafu naonyeshwa kuna kiini kimeanza kuota, utakuwa hauoni vizuri. Nikaanza kumuuliza Mungu, hichi kinachonionyesha jicho ni nini? Maana jicho ndio linahusika na kuonyesha. Sikupata jibu, nikaanza kuombea na kile kitu kikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanze kukuonyesha kwa jina la Yesu. Mungu akashughulike na mtazamo wako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaumia sasa hizi, wanalika ndani kwa sababu ya mitazamo.
Kuna watu hawawezi kuchukua hatua ya utume kwa sababu ya mitazamo. Ninaenda wapi na nitafanya nini? Huo ni mtazamo. Ninaenda wapi na nitafanya nini? Ni mtazamo. Lakini kuna mtu katikati yetu ametazama, anasema ninakwenda na nikifika huko nitawaokoa, mimi ndio wokovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale pona yao ni mimi kufika. Alafu kuna mtu anasema nitaanzaje? Wengi sana wanakuja hapa tuombee, wanasema nitaanzaje, nitafanyaje? Unajua Bwana, nyinyi Mungu amewajalia mkiweka mkono watu wanapokea. Sasa mimi nitafanyaje? Ni mtazamo. Kuna jicho likiokolewa ndani, hauwezi ukazuiwa kwenye mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la Kalebu na jicho la Joshua lilikuwa na mtazamo wa kitume kwamba tutatoka hapa na tutaenda kukonka Mara. Maana yake tukifika tutakonka lile eneo alafu tutalitawala. Tumesikia lina kabila 7, lakini kumbukeni sisi tuna kabila 12. Kwa hiyo tukiingia kwenye ile nchi tutaikonka. Laiti Musa angetuma wawakilishi wawili kwenda kuichunguza ile nchi, wangetembea siku 40 na kufika. Sijui kama nimeeleweka. Musa alituma kabila 12, si ndio? 10 zilipoleta habari mbaya, Mungu akageuza kila siku moja waliotumia kwenda kuwa mwaka. Manake angemtuma Joshua na Kalebu peke yake, kwa sababu ya mtazamo wao siku za mateso zingepungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mtazamo siku za mateso zinaweza kuongezeka. Kwa sababu ya mtazamo siku za mateso zinaweza kupungua. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Wagalatia 1:19. Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 19.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 19. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini sikumwona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Baada ya Yesu kuzaliwa walifata watu wengine kwenye lile tumbo, na huyu ni Yakobo mdogo wake Yesu ambaye Kristo alimuita pia kuwa mtume. Amina. Maana yake katika tumbo ambalo Yesu alitoka alizaliwa nabii mkuu ambaye ni Yesu, alafu tumbo hilo hilo akatoka mtume ambaye ni Yuda na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika uzao wa mwanamke moja kwenye tumbo hilo hilo kunaweza kubebwa mitume na manabii. Limeeleweka ile andiko? Kama umefika sasa hizi nafundisha somo la huduma tano, na leo tunaanza na kipengele cha mtume. Bwana Yesu asifiwe. Tunamchambua mtume nani? Kwa nini tunachambua mtume? Ni kwa sababu kuna misconception kwenye mwili wa Kristo. Is good all the times. Kuna watu wana vita kubwa sana kwa sababu ya aina ya mayai yaliyo ndani yao. Adui hajui mwanadamu anavyoumbwa, lakini anajua vitu vinavyomfanya aina fulani ya mtu kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Neema inayowaka juu ya mtume, Bwana Yesu asifiwe. Neema inayowaka juu ya mtume na juu ya nabii zinalingana, kwa hiyo vita vyao vinafanana. Bwana Yesu apewe sifa. Toka tumboni namna wanavyowaka, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya tumbo la mwanamke mmoja yalilala mataifa mawili, Esau na Yakobo, na kukatokea spirit ya ugomvi toka tumboni. Biblia inasema walivyozaliwa wale watoto walikuwa wanagombana toka tumboni. Kuna neno mama yao aliongea wakiwa toka tumboni, alisema ikiwa uzazi ndio uko hivi ni bora nife. Amina. Si ndio jamani? Ikiwa kuzaa ndio kupo hivi, manake kuna mashindano ndani ya tumbo kwa sababu ya watu waliobebwa, kwa sababu ya mtu ambaye yuko ndani ya tumbo, kwamba kuna taifa la Israel na kuna taifa la Kiarabu humo ndani ambao hao watakuwa maadui wakishindania mipaka huko baadaye. Kwa hiyo toka tumboni kulikuwa kuna shida, kuna muda huyu anamkanyaga huyu, na wakati wa kutoka Biblia inasema wakatoka wameshikana visigino, mmoja ana nywele kama nyekundu, mwingine ana nywele nyeusi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vita vinaweza vikaanza kwenye tumbo lako la uzazi mapema kwa sababu ya aina ya watu wanaokuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka tuanze kuombea utume sasa hizi, maana wakati wa utume kuamka umefika. Kuna shule nyingi sana zinatuhitaji kuanza kwenda kupeleka utume kule, na nataka nikwambie, mtume Mungu hamtumii akiwa tayari, anamtumia akiwa ametii. Ukishatii Mungu analeta nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma ya Reinhard Bonnke ilianzaje? Reinhard Bonnke alikuwa anaongozana na mwinjilisti maarufu sana Marekani, lakini mwizi.
Ujerumani. Huyo mwinjilisti yupo kwenye swala sadaka tu. Kwa hiyo siku moja akawa na mkutano mkubwa kuliko siku yoyote ile. Sasa ulipokuwa unaendelea, akahakikisha sadaka imeshatolewa, akaichukua huyo mwinjilisti. Alipoichukua ile sadaka akateleza. Bonnke hajawahi kuhubiri. Mungu akamwambia Reinhard Bonnke, toka wewe, nenda mbele kahubiri, nenda pale kaombee, maana yule mtu ameshaondoka na pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi yule akaogopa sana moyoni mwake, nitafanyaje? Aliposimama siku hiyo hiyo, vilema walitembea, vipofu waliona, na akahubiri vizuri, na Mungu akamwambia kuanzia leo nitatumika na wewe. Yule mtu akapotea, lakini laiti angejua, angetulia kwenye wito. Ule wito tunauona kwa Bonnke ulikuwa ni wa mwinjilisti mwizi wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake unaweza kusimama siku ya kwanza kwa sababu ya uaminifu ndani yako, Mungu akafanya ishara. Lakini kwa nini leo watu wanasimama, Mungu ishara zinaanza kidogo kidogo? Maana akiangalia kwenye kipanda uso chako anaona ukengeufu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua huyu nikimtumia siku ya kwanza kuna kitu kitaanza ndani yake. Ndio maana kabla ya kukufanya kufanya ishara, anaachilia kwanza unyenyekevu, anakufundisha somo la unyenyekevu na ishara zinafata. Bonnke alikuwa stranded, hajui afanye nini, na yule mtu wa pesa ameshakimbia. Mungu akafanya ishara. Mungu akafanya ishara kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Yoyote atakayekubali utume, Mungu akafanya ishara na mikono yako. Amina. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12.
Matendo ya Mitume sura ya mstari wa 12.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwa mikono ya mitume kukafanyika ishara nyingi na ajabu. Kwanza kabisa mitume wanakuwaga na nia moja, mitume hawashindani. Amina. Eleza kwenye sura ile ile kile ambacho alikisema yule nabii kilitokea. Akaenda watu waka misunderstood, akafungwa mikono na miguu na jemedari. Bwana Yesu asifiwe. Na yule jemedari akiona kwamba watu wanataka kumuua, akamchukua akamuingiza kwenye ngome, akasema tutakusikiliza kesho. Maana yake kile kilicho na Agabo sura hiyo hiyo kimetimia sura hiyo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Akafungwa mikono na miguu. Maana yake ile ilikuwa ni agizo tena linatoka kwa mdomo wa Agabo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutuma, nenda ipeleke injili kwa jina la Yesu. Nenda ofisini kwako ukawe mtume kwa jina la Yesu. Nenda mtaani kwako ukawe mtume kwa jina la Yesu. Mitume wa umbea wameshakuwa wengi, wametosha. Tunataka mitume wa habari njema kwa jina la Yesu. Ukawe mtume wa habari njema kwa jina la Yesu. Tutakwenda kuomba na nitaomba neema hii ya mitume. Haitakuwa kwa wote. Yule ambaye Mungu anataka akamtumie kama mtume atampeleka kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu. Amina. God is good all the times. Matendo 28:20 tunapokwenda kuomba muda sio mrefu.
Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 20. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Basi kwa ajili ya hayo nimewaita mje kunitazama na kusema nami, kwa maana nimefungwa kwa mnyororo huu kwa ajili ya tumaini la Israeli.
Amefungwa kwa mnyororo huu kwa ajili ya tumaini la Israeli. Huyo alikuwa ni Paulo ambaye amefungwa kama ambavyo Agabo alitoa unabii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho mitume wanashindana nacho sana kwenye nafsi zao ni vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa amefungwa mikono, alikuwa amefungwa miguu, alikuwa na shida pia ya macho. Changamoto ya kwanza ya mitume kubwa sana ni macho. Bwana Yesu apewe sifa. Changamoto ya pili ya mitume ni vifungo vya giza. Wana vita na vifungo vya giza katika taifa la Uturuki ambalo lilikuwa linaitwa Minor Asia, Asia ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Minor Asia ni Asia ndogo ambapo ni Uturuki, lilipokuwepo Kanisa la kwanza, kanisa ambalo lilikuwa lina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiiba kikumi anakufa madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ingekuwa ni leo ungeona ambavyo misiba ingekuwa ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 utaona ndani ya kanisa la Efeso Anania na Safira waliiba kikumi wakautema kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndani ya hilo kanisa kwenye Waefeso sura ya 6 Biblia inaonyesha kwamba ni kanisa ambalo lilikuwa linapambana sana na mazingira yaliyozunguka, yalikuwa yana nguvu za giza. Makanisa 7 ambayo nitakuja kufundisha siku Mungu atakaposema. Leo tuko kwenye huduma 5. Makanisa 7 nitakapokuja kufundisha utakuja kugundua kanisa la Efeso lilikuwa lina nguvu kuliko yote, na hili tulilopo sisi la Laodikia ndio lisiloeleweka kuliko lolote, ambalo liko vuguvugu. Sasa Mungu amekusudia iwe inazunguka, yani mkishafika kuto kueleweka mrudi tena kuwa Efeso. Amina. Mkishafika kuwa wavuguvugu mrudi tena kwenye neema ya Efeso. Lakini changamoto nyingine ya pili ambayo mitume wanashindana nayo sana, kwa kuwa wameitwa kuondoa nguvu za giza, mitume wanashindana na nguvu za giza. Ukiwa katika kuomba ukaona vita yako kubwa iko kwenye macho, kila ukiombea macho Mungu anakuweka hapo muda mrefu, maana yake kuna neema ya utume ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mathayo 10:2 mpaka 5. Tunamaliza, tunaenda kuomba.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Philip.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikia mtu anauliza ile sura inayoongelea kuhusu Agabo kumtabiri Paulo ipo wapi? Ni sura ya 21 ya kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 11. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo akajifunga mikono na miguu, akasema, Roho Mtakatifu asema hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 11. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia ikaorozesha idadi hizo za mitume. Kuna mitume wa namna mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitume wanaitwa mitume wa asili. Mitume wa asili ni hao 12 waliotajwa na Paulo. Amina. Wanaitwa mitume 12 na Paulo, maana yake ni mitume waliomwona Yesu uso kwa uso. Alafu kuna mitume ambao sio wa asili, ni mitume ambao wanatumwa na Yesu indirectly. Lakini katikati ya kizazi chetu tena kuna mitume tutainuka ambao tutakuwa ni mitume wa asili. Tunakuwaje mitume wa asili? Ni kwa kutokewa na Yesu physically, kutumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mitume wa asili na wasio wa asili? Mitume ambao wanatumwa directly na indirectly. Indirectly ni yule aliyesikia sauti. Kama leo ninavyoongea, Mungu anaendelea kukuambia kupitia hili somo kwamba you have an apostolic mantle. Alafu kuna mwingine ambaye anatokewa physically, anaambiwa nimekuita kuwa mtume, na kadiri utakavyonitangaza kwa watu, mimi nitakutangaza wewe. Kwa hiyo assignment yako ukifika kwa watu, wewe ni kama mtu aliyekufa, haujitaji, unataja kuhusu Yesu, alafu Yesu atataja kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wito wa namna hiyo. Kuna watu wanaambiwa nipe mataifa na mimi nitakupa mataifa. Kwa hiyo unapita kwenye mataifa kwa ugumu sana, kupata visa kwa shida, kupata kusafiri kwa shida, lakini ukifika kwenye lile taifa unashangaa Mungu anakupa lile taifa. Kwa sababu gani? Ulipoingia ulimkabidhi Mungu lile taifa, ukamwambia tokea nilipoingia hapa, this nation is yours. Kwa namna yoyote ile nimekanyaga kwenye hili taifa, ushoga utaisha, usagaji utaisha. Ukifika ukisema hivyo, Mungu anakwambia pia ardhi na eka na majumba ya hili eneo ni ya kwako.
Kwa hiyo unashangaa unavyosonga kwenye ule utume, neema haikuachi, neema haikuachi. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi kununua viwanja na kujenga makanisa Minor Asia huko Uturuki, lakini mitume walijenga makanisa 7 na yakasumbua, yakawa na nguvu, yakafanya ishara na ajabu. Walikuwa wanajulikana kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanatuita sisi makafiri, wanatoka Yerusalemu, lakini walikuwa na makanisa Asia ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakupe maeneo kule atakapokutuma. Mungu akakupe nyumba kule atakapokutuma. Tusikatae utume, watu wa Mungu. Tanzania imeshuka na imedorora sana kwenye swala la kiroho. Ukiona Mungu analeta somo kama hili ni kwa sababu anataka kuinua mitume wake. Yamkini wewe ni mtume ama una mtume ndani ya tumbo, una mtume ndani ya mayai, na Mungu anataka sasa hizi hao watu watoke wakaanze kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 4:12.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Naomba nisomee Waefeso 2 mstari wa 20 na tutakwenda kusimama kuomba, alafu nitamalizia kuhusu mtume tena Ijumaa, alafu tutaingia kuichambua ofisi nyingine Mungu atakayosema.
2 mstari wa 20. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Emrudia tena.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Biblia inasema mmejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo ndiye msingi wa kanisa, si ndio? Yeye ndiyo mwanzilishi, lakini tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Kabla hili jengo kuja hapa chini kulikuwa kuna msingi, si ndio? Na leo tumesimama juu, huko chini mvua ikija haiwezi kapasua kanisa kwa sababu kuna msingi. Kwa kadiri ya nguvu ambazo msingi wako utakuwa nao ndivyo jengo litakavyozidi kuinuka juu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumejengwa kwenye msingi mkubwa wa mitume na manabii. Tunakwenda kuomba na leo tutaiombea hii ofisi moja. Amina. Tutaombea hii neema. Nimekwambia neema ya kiutume inaweza kuwa ndani ya mfanyabiashara. Ukiwa na neema ya utume, mfanyabiashara hauzuiliki, unaenda mipaka ya mataifa yote. Ukiwa ni kiongozi wa serikali, neema hiyo pia inaweza kuwa ndani ya kiongozi wa serikali. Bwana Yesu apewe sifa. Ukawa unasafiri sana na unapeleka neema ya Mungu huko unakoelekea. Inaweza kuwa ndani ya mtu yoyote, kama ulivyoona kwenye neno amechambuliwa mtume wa madhabahuni, lakini unaweza kuwa mtume ndani ya ofisi. Mungu amekupeleka pale as an apostle na anaangalia, mbona this apostle is not doing like the former apostles. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akajidhihirishe kwako kwenye maono pia kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akajidhihirishe kwako kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuwa na maombi na wiki ijayo tutakuwa tunaomba, tutakuwa tuna maombi kwa ajili ya nafsi zetu tu. Kwa nini Mungu anataka tuombee hizo nafsi? Kuna vitu vikubwa sana naenda kufanya for 7 days, tutakuwa tunaombea nafsi tu, nafsi. Maana nafsi ndio mtu wa katikati. Akipeleka ujumbe mbaya kwenye mwili, mwili unakuwa mtumwa wa dhambi fulani. Akipeleka ujumbe mbaya kwenye roho, unaishi uoga uoga tu, unaishi uoga. Anayetafsiria wenzake, anayewaangusha wenzake ama anayewainua wenzake ni mtu wa katikati, anaitwa nafsi. Kwa hiyo tutamwombea nafsi kwa nguvu sana, kwa nguvu sana, na watu Mungu ataanza kuwatembelea kwa viwango vya tofauti. Jina la Yesu libarikiwe. Tusimame. Tusimame kanisa.